Vodacom, kazi ni kwako.
Wakati mwingine ananipiga ananifukuza, naenda kulala kituo cha polisi na watoto cha pale Mbezi. Nalala mpaka asubuhi.
Lakini kwa nini alikuwa anakupiga?
Ni mkorofi tu ukimuuliza, kwa sometimes nilikuwa nikifua nguo zake ametoka kazini nakutana na condom kwenye jeans, ukimuuliza ni kipigo. Kwa hiyo hapana kumuuliza. Kwa mimi jamani nime explain vitu vingi sana kwa wanaume mpaka nikawa na yule, baada ya kuachana yule mwanaume huwezi kuamini, nikasema sitaki tena mwanaume. Yaani nikae kwanza. Ndio nikaa. Alivyoondoka yule bwana akaniacha kwenye nyumba ina kodi na karibia kuisha mwezi mmoja. Kasema sawa, dadangu akanipa moyo, akaniambia usijali, wewe ni mwanamke na Mungu anakuona, ili mradi hujamtenda mabaya, yeye ndo amekutenda mabaya na majirani wanaona hadi baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba nikamuelezea story ambayo ilikuwa hapa, akaniambia najua kila kitu kinachoendelea. Kama akaamua kukuacha na umelizika na akakupa nini talaka, sawa, mimi nitakupa miezi 6 ukae bure mpaka utakapojipanga na watoto. Nikapewa miezi 6 bure kukaa pale. Nikaanza kuutumia mwezi wangu wa kwanza, ninaanza kwenda kwenye trainee hapo Peacock. Nikasema njia nzuri ya kuweza kuwa mfanyakazi bora na kuajiriwa kabisa ili niweze kuweza kumaintain kukaa na hii familia ni mimi kuwa mtendaji kazi mzuri kazini. Huwezi kuamini. Na ifika natoka Mbezi saa 9 usiku. Kazini nataka kufika saa 12 kamili. Nikifika pale nilikuwa na adabu, nilikuwa kembamba kembamba, nikivaa kanguo napendeza.
Yeah.
Basi tena nakumbuka mara ya kwanza nimemhudumia Cheo. Cheo sio anaitwa John Cheo.
John Cheo.
Akaniona nimemhudumia nimepiga magoti. Akaniambia, wewe ni kabila gani? Nikamwambia mimi Mnyamwezi. Kweli? Sijai kuona mtu anahudumia anapiga magoti. Huwezi kuamini.
Na yule simsukuma kule ndo.
Akaniambia, haisi itabidi ni yani. Unajua nikamhudumia vizuri na watu wake pale. Akanipa tipu kama 100,000 hivi. Kaniekea nilivyomhudumia. Nikasema tipu 100,000. Mbona hela nyingi?
Hiyo mwaka gani sasa?
2010, ndio 2010 mwishoni. Nikasema ye Mungu wangu. Nikapiga kazi, natakiwa kuondoka saa 10 jioni. Wakaja wateja, watu wengi wateja wakaona sasa nikawa napendwa vile ambao uchangamfu wangu. Yuko wapi sasa hapo situmii jina la Shilole. Jamani yuko wapi Zuena? Yuko wapi Zuena? Yuko wapi Zuena? Yuko wapi Zuena? Na watu wanapenda niwahudumie. Kila siku huwezi kuamini nikawa naondoka na tipu 200,000, 250,000 kila siku ya Mungu. Nikamwambia baba mwenye nyumba, mimi hapa sitaweza kulipa tena kodi, inabidi nihame. Nikahama. Nikatafuta nyumba ya kodi, chumba 40,000, nikapata chumba na vyumba viwili vya kulala na sebule, chumba changu, chumba cha watoto na msichana wangu wa kazi.
Okay.
Maisha yakaendelea. Nikawa napiga kazi, ninarudi nyumbani, watoto wangu nione tu wanaenda shule. Ndio kwanza watoto wangu kwa mmoja yuko ndo anaanza kwenda chekechea. Maisha yakaendelea. Mungu si asumani. Nikaajiliwa sasa. Nikapelekwa Peacock ya mjini. Mambo yakawa mazuri. Namshukuru Mungu, nikaanza kujiwekea hela, nikafungua akaunti. Nikajikuta benki na milioni 7.5. Nikasema kweli na milioni 7.5. Sasa nikaanza kunawiri. Nikasema mimi natakiwa kufanya nini? Natakiwa nifungue biashara ili iweze kuniingizia pesa. Nikaenda ndo tukahama tena Mbezi, nikahamia Mabibo. Nikapanga tena chumba na sebule, vyumba viwili na sebule. Imradi tu maisha yangu yaende sawa, watoto wangu wasipate tabu. Mara ndo nikaanza kuna siku moja nikati nahudumia, akaja Ray, akaniambia nimekupenda kabinti kazuri.
Mwigizaji Ray.
Na hapo namuona tu Ray kwenye TV na nini. Nikamwambia asante. Akaniambia hivi unaweza kupata chakula gani kizuri? Nikamwambia hapa kuna samaki wazuri ndio unaweza kaenjoy. Nikampelekea bonge la samaki. Niona ataniambia ni kesho atarudi, nataka kuongea naye shida zangu. Kesho akarudi tena, kaulizia yuko wapi Zuena? Nikamwambia, nikaenda kuongea naye, nikamwambia lakini kaka, na mimi natamani kuigiza. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Basi kama kwa unatamani kuigiza mimi nitakupa namba yangu. Nikamwambia sawa. Siku zimeenda nikamexpress namba yake. Lakini alikuwa ameshanipa maelekezo kwamba anapatikana wapi. Basi akanielekeza kwamba ni Sinza kwa Mori, Sinza kwa Sinza Mori. Ndio ofisi yao ipo ya RJ. Basi mimi sikuwa nimekaa mwenzangu, nikajitizama kwenye kioo. Nikawa naangalia na wasanii wengine, nikajipa moyo. Hebu na mimi niende. Nikampigia Ray simu.
Nikampigia Ray simu nikamwambia Ray, hapo kisha nisahau siku zimeenda.
Mm.
Nikamwambia mimi hapo tayari nishaanza kujipa sasa jina la Shishi. Tayari nishaanza kujipa mwenyewe jina la Shilole.
Okay.
Mimi naitwa Shilole. Shilole gani? Nikamwambia mimi Shilole, kama unakumbuka ushakuja kwenye hoteli nikakuhudumia hivi na hivi na hivi. Nataka kuwa msanii, mimi ni zaidi ya Irene Uwoya. Nilimwambia maneno hayo. Kaniambia sio kweli. Yaani nataka kumuona sasa mwanamke ambaye siku kwenye game ilikuwa Irene Uwoya anasumbua kipindi kile.
Eh.
Nikamwambia hivyo. Akawa na hamasa kutaka kufanya sasa kuniona.
Eh.
Mimi nikala boda boda, nikapanda daladala yangu mpaka Sinza kwa Lemi. Kwa Sinza Mall, nimefika pale Sinza Mall nikampigia kanielekeza mpaka nimefika pale.
Mhm.
Nikamkuta na Irene pia yupo, Joali yupo, Ray yupo. Nikamwambia mimi ndio Shishi. Unajua nilikuwa najiamini.
Mm. Eh.
Basi wakaniambia ndio wewe ulikuwa unasema unafanana na wewe. Nikamwambia ndio. Wewe mwenyewe kakaa pembeni.
Akikuangalia mwenyewe umembamba?
Nikasema leo kitakavyokuwa na kiwe tu. Mimi ndio nishaamua, mabomu nishavaa.
Mm. Mm.
Akanambia unaweza kuact wewe? Nikamwambia naweza. Tukupe sini ya kucheza hapa eh. Kwanza kanambia hivi, kama unaweza kuact hebu nitongoze mimi. Yaani mtongoze Ray. Act scene kwamba ni unampenda mwanaume, unamwingeje kwenye trick gani ili aweze kukuelewa. Nikamwambia nikamwambia mimi sijawahi. Akaniambia si ndio unataka kuigiza? Ndio ufanye.
Mm.
Huwezi kuamini ujasiri niliupata wapi, nikafanya kama alivyotaka. Akaniambia lazima ucheze sinema leo leo.
Ehe.
Nikamfurahisha akafurahi. Tukakaa, akaniambia unakunywa bia? Nikamwambia hapana, sinywi pombe. Unaona bwana? Basi tukakaa tukapiga piga story. Sasa wakawa wanapendezwa na story zangu, uchangamfu wangu uliokuwa nao wakawa wanaupenda.
Mhm.
Tukafanya sinema pale, ndio inaitwa Fair Decision naikumbuka.
Mm.
Nikapewa sini kama tatu nikacheza, wakanipa hela yangu ya nauli, sio nipa sijui 30,000 sijui 50,000 nakumbuka. Akaniambia nauli, lakini huo unakuja tumekupenda. Mie tena nikienda zangu kazini tu. Namaliza kazi na kisha na hela nisharudi nayo nyumbani, naenda nyumbani naoga nabadilisha nakuja kwa kina Ray. Basi nikawa taratibu taratibu akawa ananichukua nacheza visini vitatu vinne. Huwezi kuamini jina nilipofumukia.
Eh.
Shilole ikawa balaa. Kila mmoja tunataka Shilole acheze, kila mmoja Shilole acheze sinema, Shilole afanye hivi. Basi maskini ya Mungu. Nikajikuta sasa hapo Shilole imekuwa Shilole, natakiwa ofisini Shilole, na nimeshafungua duka Shilole, yani balaa. Nikasema sasa hapa nafanya nini?
Mwaka gani sasa hiyo ambayo umeanza kung'ara?
Hiyo 2011 sasa.
Ehe.
2011 nimeenda nao mpaka mwezi wa 10.
Eh.
Piga sana movie, cheza sinema sana. Nikasema sasa huku benki nishaingiza kama milioni 15.
Unayo.
Nayo.
Ehe.
Nikaenda nikafungua nini duka Mabibo, nikalipa mlango.
Mhm.
Nikaenda Kariakoo nikamtuma mtu nikamuuliza anaweza kupata vitu vizuri ambavyo anahitaji dukani. Nikafungua duka langu nikajaza nikamweka nani msichana wa kazi.
Duka la nini?
Duka la nguo na vipodozi.
Ehe.
Nikatia kama milioni 8 kwenye vitu kwenye nani kwenye duka.
Mhm.
Hela zingine nikasema nitafanya fanyia mipango yangu mwenyewe na mambo ya kwenda na kurudi, wakati nikiendelea kufanya sinema nataka niache kazi ya hoteli kwa sababu inanichosha wakati mwingine. Sipumziki. Nikitoka saa 10 nyumbani lazima nifike nifike kazini saa 12 na ninatoka usiku tena saa 8 saa 7. Kwa hiyo nilikuwa nakosa muda wa kupumzika. Kwa muda mchache nilikuwa napata ule wa labda kama napata nini mnaita off. Labda off ya siku moja, kesho yake tunarudi kazini. Off naipata kwa wiki mara moja. Basi nikawa na kaza, nikawa naombaga na napenda kufanya ile kazi ya mchana, lakini kazi ya mchana ilikuwa hainaga hela. Kwa hiyo ukiingia usiku unapata hela.
Mhm.
Basi nikawa nimejiwekea yale malengo kwamba mimi lazima nitafungua duka, nitafungua. Na kweli ndo nikafungua duka, maisha yakaendelea. Nikajikuta nimehama Kinondoni, nimehama Mabibo, nimehamia Kinondoni. Yaani nahama tu. Kila ninavyohama na jina linahama.
Ehe.
Nilipofika Kinondoni sasa, Shilole dada. Kila kona dada, Shilole tulikuona kwenye movie. Shilole tulikuona kwenye movie. Basi mimi wala hata sina tatizo, wala sina papara na hilo jina. Naangalia hela napata.
Okay.
Basi maisha yakaendelea. Nilikuwa nakaa na mtoto wa kaka yangu, alikuwa naye mdogo mdogo, nimemchukua mpaka akawa mkubwa kama hizo saizi darasa la 7, naye nimemwambia soma kazi ya hotel management, ina hela.
Mm.
Kamaliza kusoma naye sasa hizi mama tu yuko nyumbani anafanya kazi naye sasa hivi binti yangu.
Ah.
Unaona bwana. Kwa hiyo basi maisha yalivyoendelea, mwezi wa ngapi hivi nikawa nasema sasa hapa nilichokuwa nakitaka kuwa nimefanya sinema naona mambo mazuri.
Mhm. Mm.
Lakini mimi kuna kitu nakitaka. Hapo maisha ya kuishi kujitegemea mwenyewe nishayafanya, yani simtegemei mwanaume.
Mm.
Yani mimi mwenyewe kazi yangu. Mwanaume si labda yani itokee tu, lakini mimi pesa yangu mwenyewe naitafuta mimi. Si umeona?
Mm.
Kwa hiyo hata nikilala na njaa nasema lakini mimi kwa lazima nitafute hela nipate ili niweze kula na watoto wale na waende shule.
Mhm.
Basi maisha yakaendelea, nikawa na marafiki. Marafiki wanataka tutoke kila siku.
Mm.
Nikaambia haya sio maisha ambayo nimeyachagua. Mimi siwezi kuwa natoka kila siku kwenda maklabu. Nikasema natakiwa niwe na marafiki wa kunifanya niwe na akili ya uchangamfu. Sio hawa marafiki wanataka niende klabu, niende kuzunguka, tumepita huku, tumefanya hivi. Ikatokea nikagombana na rafiki yangu, nikampasua, nikapelekwa polisi. Kisa cha rafiki yangu aliniunganishia bwana, akachukua pesa kwa huyo bwana sijui milioni, kisha kula. Sasa yule bwana anakuja kunisemesha mimi. Nikamwambia for what? Hamna kitu nilikuwa sikipendi kama hicho cha kukuadiana.
Mm. Mm.
Sikipendi.
Mwaka gani hiyo?
2011 hiyo. Mwisho ndo inaenda, sema tukio naenda.
Ni mara yako ya ngapi kupelekwa polisi wakati huo ulikuwa?
Ilikuwa ni mara yangu kama ya tatu kwa sababu nilikuwa natandika.
Ehe.
Mara ya kwanza nakumbuka nililala ndani, nilimpiga jirani yangu.
Mm.
Kaiba losheni yangu, nikamwambia umechukua losheni yangu ya nini? Namuuliza akakataa, nikamwambia unabisha? Nikiingia ndani kwako haipo, nikaikuta kweli mezani. Basi nilimpa kichapo.
No. Ehe.
Nikalala ndani. Nimelala kioko mimi.
Ah.
Basi.
Ehe.
Shughuli zikaendelea, nikasema lakini nakutana na watu, nataka kujifunza kuimba muziki na kuwaje sasa.
Mm.
Alafu nahisi kwamba nikiimba muziki mimi dunia itanijua tu vizuri. Yaani sio kunijua kwa kunijua, yaani itanijua kwamba nataka kufanya nini.
Mm.
Nani atanisaidia? Ataniongoza nani? Sikuwa na hela ya wasiwasi kusema kwamba labda nikafanye muziki, labda nitatembea na producer niache nirekodi. Nikasema nataka nilipe studio mwenyewe. Hata mwandishi nitamlipa, lakini nataka kuimba, napenda.
Mhm.
Bwana siku moja ndo nikakutana na Q Chief bwana. Mitaani mimi ninapokaa Q Chief hakai mbali.
Mhm.
Nikakutana naye nikamwambia, da blaza. Shikamoo. Akaniambia, nataka kuninyima nini? Nikamwambia hamna blaza, kwa tu naogopa sana watu, yani mimi sipendagi malumbano.
Eh.
Yaani nikamuuliza I mean situation yangu ambayo niko nayo, akaniambia unajua kuimba, umeshawahi kuimbia wapi? Nikamwambia mimi kiukweli zamani nilikuwa naimba nyimbo za Mwinamila huko kwetu Igunga.
Mm. Eh.
Mwinamila nadhani mnamfahamu ama mtu asomfahamu Mwinamila.
Eh, anajulikana.
Kaniambia okay, au zamani nilikuwa narudiaga kopi za nani za nini bendi ya kina nani ya kina Khadija Kopa, anaitwa bendi gani? Tanzania nini? Toti. Nilikuwa naimba basi Toti.
TOT. Eh.
Nilikuwa napenda sana kuimba ile nyimbo nani, nguvu mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Nilikuwa napenda sana kuimba ile nyimbo na sijui kwa nini.
Kina Alichoki. Ehe.
Basi akaniambia unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi sehemu fulani, sikai mbali, karibu sikai mbali na wewe.
Mhm.
Akaniambia sawa. Unaweza kulipa hela ya studio? Nikamwambia ndio naweza kulipa hela ya studio. Na unaweza kuimba? Akaniambia eh. Akaniambia twende kwanza Koko. Jipange twende siku Koko. Tukaenda maskini ya Mungu Koko kama wiki hivi, akanitrain sauti, akaniambia una sauti nzuri, unatuma mazoezi. Huwezi kuamini kaka, watu walijitolea kiuchifu.
Mm.
Nikaenda kwa C9 nikamlipa, akasema hela ya studio nataka, nikampa hela alikuwa anataka 300,000 nakumbuka.
Bei gani? Okay.
Chila hakutaka hela nimpe. Sijui ya kunirekodia, hakutaka.
Mm.
Akaambia mimi nataka nione malengo yako unayoonea, kama ulioniambia nataka tuone.
I say.
Yeah.
Ehe.
Nikalipa hela pale, akaniandikia nyimbo, akaniambia kwanza unataka kuniambia idea ya nyimbo unataka iweje? Nini unataka, yani kikubwa kinakufanya uimbe, kitu gani unakitaka kiwepo? Nikamwambia mimi idea yangu kwa kweli, nimekaa nyumba za kupanga, lakini mara nyingi nikikutana nao nakutana na wanaume wa baba wa nyumba wananitongoza. Kaniambia kweli hadi nyumba unaokaa? Nikamwambia tena hiyo ndo kalaa. Baba mwenye nyumba ananitongoza mpaka nakosa amani kwa sababu mke wake anaheshimiana naye. Ndo nikatoa nyumba za kupanga lawama. Karekodiwa.
Nikaimba nyimbo ikaiti bwana. Nadhani unaifahamu, hamna mtu asiyejua.
Yeah. Unajiamini wewe, eh?
Basi siku hiyo ndo nasambaza nyimbo zangu sasa pale Klaus.
Mm.
Napanda juu, namsiaga tu Ruge, sijai kumuona.
Mm.
Kanisemesha sana, nijua kwenye movie tu.
Mhm.
Shilole, nikamwambia yes, mambo. Kaniambia poa. Mimi naitwa Ruge bwana. Nikamwambia, boss. Ni wewe? Mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe. Akaniambia nitafute kwa wakati wako.
Mhm.
Au njoo studio Jumatatu, I mean pale ofisini. Siku kweli nikaenda, nikamueleza bosi, nikamwambia bosi hivi na hivi nyimbo yangu ndio hii, naomba unisaidie bosi, napenda kuimba. Nikamueleza story maisha yangu, nikamueleza. Akaniambia una muonekano mzuri, nimeipenda nyimbo yako. Labda ushindwe kumalizia tu mwelekezo wa kazi kwa sababu wanawake ni wachache na isitoshe wanawake nyinyi hamko serious na kazi. Nikamwambia bosi mimi nitakufurahisha. Ish, nyimbo imeenda imepewa airtime vizuri, watu wameipenda, ikatoboa. Ilivyotoboa bosi akaanza akanisaidia. Shishi unaweza kupata, yani nikaanza kupata show sasa. Show yangu ya kwanza kubwa ni ya Airtel, ilifanyika pale uwanjani. Nikasema mimi leo nafanya show na kina Juma Nature, nawasikia. Naanza kujiuliza naanzaje kupanda kwenye stage? Naimbaje? Nafanyaje kuwafanya mashabiki wa yani ile kimuemue.
Mm. Mm.
Nakumbuka Dina Marious alinipa moyo sana. Akaniambia umeshawahi kutumia kilevi chochote? Nikamwambia hapana. Basi kunywa kawaini ili usione aibu.
Mm.
Nikamwambia haya, akanimiminia kwenye kaglasi.
Mm.
Watu wamejaa. Ndio kwanza na nyimbo yangu tu Lawama. Sasa nitawaimbaje? Nikaingiza nyimbo ya msanii mwingine kwenye CD yangu. Huwezi kuamini nilichokifanya pale, kila mtu alifurahi.
Mm.
Huyu ndo msanii mpya jamani, Shilole ndo huyo, Shilole ndo huyo. Baada ya hapo Shilole ndo vu, nikatoa nyimbo nyingine tena Shilole tena. Nyingine tena Shilole tena. Hey, mpaka sasa balaa.
Bana umetisha sana. Hiyo ndo ilikuwa show yako ya kwanza ambayo ulipwa kiasi gani cha pesa?
Nilipewa, nakumbuka si nilipewa milioni bila shaka.
Mm. I say.
Nilipewa milioni, nikaanza kupata show. Kwa hiyo bosi akawa anapendezewa na vile ninavyojituma. Yaani unajua unampelekea tu bosi nyimbo hii hapa, bosi hebu isikilize. Lakini video tayari nishashoot. Mtu anakuona kwamba huyu mtu ana moyo. Sio mtu anahitaji kusaidiwa, asaidiwe hadi hela studio na kufanyia kusaidiwa msaada wa nini mnaita video.
Mm. Mm. Video.
Mimi nikaanza kujitahidi mwenyewe, blood boss naye aweze naye kujitahidi kuona hapa huyo binti amefika mpaka hapa. Kwa nini mimi nisimsaidie kufika hapa? Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nauonyesha kwamba uhitaji wa kitu, kwamba nahitaji na napenda hichi kitu ninachokifanya, na lengo langu ni kwamba niimbe nyimbo hizi niwafikishie ujumbe watu.
Mm.
Ndio maana nyimbo zangu nyingi ukiziona zina ujumbe. Japokuwa watu wengine wanaweza kusema hazieleweki, lakini zina ujumbe mkubwa.
Na kwa maana jiji.
Kama Nakomana Jiji, naweza nikakupa sababu.
Yeah. Yeah.
Sijui Dume Dada, naweza nikakupa sababu. Sijui Malele, yani kila nyimbo nakupa sababu mpaka nyimbo yangu ya mwisho.
Mm.
Yeah.
I say umepitia mambo mengi makubwa.
Sana. Na hiyo nimekupata kidogo kidogo kwa sababu ya time.
Mm.
Vinginevyo tusingemaliza leo.
Lakini unawakumbuka sasa Igunga?
Kina nani? Yes, nawakumbuka sana tu.
Umeweza kuwafanyia nini kwa mfano?
Akiukweli niwe tu muwazi. Familia yangu au wanaigunga?
Au familia?
Familia yangu mimi niko nayo, mradi wanaishi vizuri, tunatumiana hela, hata tufanyaje, bado tunahangaika.
Mm. Mm.
Mtu akiwa na shida unamsaidia pale ambapo unaweza, kwa sababu huwezi kusaidia ukoo mzima. Yes, ila pale panapobidi tunasaidiana tu.
Mm.
Yes.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.